Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Mashilawadu wanasema tabu iko pale pale. Usiku wa kuamkia Jumapili yaliyomkuta ndugu yetu, tusikitike kidogo jamani. Sasa sijui alizima kutokana na mtungi au alizima kutokana na kuumwa. Sio maneno yangu, inasemekana, lakini eti ndugu yetu Joh Makini Mwamba amekutwa saa 1 asubuhi, moja kasoro hivi, siku ya Jumapili, akiwa yuko hoi ndani ya ndinga lake. Sio maneno yangu, snitch mzuri mzuri huyu hapa kwenye line.
Lakini hilo zoezi lilitokea hapo nani hapo science hapo. Umeshaelewa?
Sayansi ilikuwa upande gani? Kushoto, kulia, kama unatokea Kino?
Science upande wa kushoto na.
Kama unaenda Mwenge hivi?
Kama anaenda nani Umwenge no.
Itakuwa alikuwa anaelekea Makongo juu. Maana Joh Makini nasikia anaishi Makongo juu. Kwenye gari Joh Makini alikuwa na nani?
Alikuwa peke yake.
Du, peke yake. Ah, Joe jamani, hana hata bodyguard. Hatakiwi kuwa peke yake bwana.
Hivyo alikuwa peke yake.
Alikuwa kalalia kichogo au kalalia uso kwenye usukani?
Kalalia kichogo, ndio maana watu wamemtambua.
Watu walikuwa kibao shazi.
Watu kibao, mbona alikuwepo kibao, madereva wa bajaji pale ni watu kibao yani. Sababu Joh Makini wewe mwenyewe yani unajua Joh Makini sio kusema yani mtu akimuona tu anamjua, hamna mtu asemjua zaidi Joh Makini.
Ah, lile chata kubwa.
Chata kubwa yani hamna mtu ambaye asemjua. Sababu ndo wana hip hop mwenyewe ambao wakubwa hao, unaongelea Fidi, unaongelea Joh Makini.
Ndiyo.
Umeona? Kwa hiyo ni chata kubwa ambazo zinajulikana.
Sasa kwa watu ambao mlikuwepo pale, nyie mkahisi nini? Mtungi ama alikuwa anaumwa?
Inaonekana kama amezima, kama alikuwa mtungi sana.
Au alikuwa anaumwa mzee baba? Hakuwa anajisokota sokota tumbo?
Kuumwa hiyo sidhani, kwa sababu ingekuwa kama kuumwa asingelala. Unajua? Ingekuwa amekaa labda amesimamisha gari au nini, labda angekuwa anaugulia, lakini watu wanagonga gari, maanake huyo mtu alizima.
Do, tabu iko pale pale.
Gonga sana, ni gonga sana. Yaani ile gonga ile hadi unagonga ile kibabe, unagonga sana watu, mtu asikii.
Na ndinga ilikuwa na tinted ye.
Haikuwa na tinted.
Sasa mzee baba pale aliondokaje pale eneo la tukio?
Ilikuja breakdown. Umeona? Kwa hiyo ilivyokuja breakdown na ndo hapo aliondoka, yani waliongozana na hao jamaa wote wakaondoka kwa pamoja. Sasa huko mbele watu hawajui nini kilichoendelea.
Mama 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 mama. Tabu iko pale pale. Isije kuwa alizidiwa tumbo linamkata wakamwaisha hospitali. Hebu ngoja nimvutie waya hapa.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Joh Makini namba yake kila nikiipigia mara inatumika mara haipatikani. Hebu ngoja nimvutie waya ndugu yake rais mtarajiwa mwaka 2030. Nikiwa pili Niki Joe mzima au inasemekana, lakini eti.
You heard?